Unaweza kuona kwamba wazazi wako wanaweza kafikiri huko mjini unatafuta hela, kumbe umeshafariki. Sio, unanielewa ninachoongea? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoona siku moja imepita na bado wewe ni mzima, inatakiwa umtukuze Mungu sana, umuinue Mungu sana kuliko kawaida. Maisha sasa hivi yamekuwa kitu cha kawaida sana. Kufa imekuwa ni kitu kama kitu cha kawaida sana. Haleluya. Kwa hiyo unapoona Mungu anaendelea kukufunika na kukulinda, ukajikuta wewe una afya yako vizuri, unapaswa sana umsifu Mungu wako na umtukuze Mungu wako. Mungu wetu ashukuriwe sana. Sema amen.
Amen.
Hebu shika watu watatu, mwambie jirani, neema ya Mungu iko juu yako.
Ipo juu yako.
Watu watatu. Na ukiona mtu mkimbie. Wangapi wana furaha mchana wa leo? Wangapi wanajua leo wataenda kubarikiwa? Sasa wale ambao mmekaa nyuma sana, naomba tujaze viti vya mbele wapendwa. Mungu anawapenda sana. Wale waliokaa nyuma kina
Bwana Yesu asifiwe. Shalom watu wa Mungu.
Praise God.
Mimi namshukuru Mungu.
Shalom.
Mimi kwa jina naitwa Joyce Paulo Mzali. Natokea Bukoba.
She's Joyce from Bukoba, Kagera region.
huyu ndio yule mama alikuja amebebwa.
Mimi nilipimwa kansa ya koo.
She's the one who carried on.
Yule aliyekuja naye yuko wapi? Hajaja? Njoo, mbona anatoka mwenyewe jamani, dada jamani na wewe. Mama Kijacho. Pigie Yesu makofi Mama Kijacho. Haya, unatuambiaje?
Nilipimwa kansa ya koo mwezi wa 8 tarehe 15 mwaka huu.
She has throat cancer.
Alafu wangapi walikuwepo juzi?
Bugando.
She has throat cancer.
Wangapi walimuona huyu mama? Ulimuona vizuri?
How many of you saw?
Sasa wale wakina Mangati ndio wanajua vizuri, maana tangu asubuhi aliletwa hapa. Alikuwa hawezi kukaa, hawezi kula, hata kuongea ni kwa shida.
She don't have sit or eat, even to talk.
Tuambie. Sasa nashangaa ametoka spidi, afu nashangaa kumbe ndio yeye.
Even to talk.
Kweli Yesu ni kiboko.
I wonder she's
Yesu ni kiboko. Sema tuambie.
Yesu ni kiboko kwa Yesu wa mbinguni.
taking stage.
Afu mpaka amejaajaa sasa hivi. Sema amen. Anataka kunipa furaha leo.
Amen.
Nimefunga miezi 4 bila
She gives me joy.
Bila kula.
kula tarehe 29 bila kula chakula chochote. Nimekaa miezi 4 bila kula chakula chochote. Nilikuwa natumia maji kidogo na juisi ya machungwa tu ndani ya miezi. Kwa hiyo mimi ni mnene.
She fasted for months.
Mimi ni mnene ila nimeisha.
Mimi si nilikwambia asili yako juzi.
She drink water
Lakini
Nilikwambia kwanza
or
namshukuru Mungu.
kina Joyce.
juices for months.
Ngoja, wewe unaitwa Joyce. Hakunaga Joyce mrefu. Hakunaga Joyce mwembamba.
There is no Joyce tall
Wakina Joyce ni wanene lakini ni wa size ya kati kwa urefu. Yaani ni wafupi au wa kati.
or slim one.
Hawanaga urefu wakina Joyce.
The Joyces are so fat.
Au nielewe ninachosema hapa? Niambie, lakini wana maringo akina Joyce.
Namshukuru Mungu. Yani nimekula.
Tuambie.
Namshukuru Mungu nimekuweza kula chakula kama chai.
She thanks God.
Au tapiki tena?
Now
Chapa makofi, acheni wivu, inuka juu juu juu.
Mpaka wanaruka ruka.
Nimefurahi. Mimi kwa siku makopo 6 alikuwa na mwaga hayo kuanzia asubuhi, mate tu.
Hii.
Natema tu mate.
Kina Mama Lisa yuko wapi?
she throws saliva.
Amesema leo yuko busy na wageni.
4 tin, bucket tin.
My God. Njoo hapa, njoo. Mmoja huyu. Huyu mtoto wake ambaye Amina.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwanza pole.
Asante. Mimi natokea Dodoma, nafanya kazi Dodoma.
She's from Dodoma
Nilimpokea mama yangu sasa hivi ana mwezi mmoja amefikia Dodoma.
Central.
Alhamisi ndo tumefika hapa na treni. Ijumaa siku tumefika hapa kanisani madhabahu ya mtumishi. Ameshinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Baada ya kutoka hapo ndo ameanza kula chapati na chai.
Yeah.
Alikuwa hawezi kula.
She tried to eat, drink tea.
Sasa ni kitu gani unatuambia kimekushangaza wewe hapa?
Mimi namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, maana alikuwa hali, alafu alikuwa ameambiwa na kansa
She thanks God.
Nilikwambia mama yako hatakufa.
ya koo.
Umeamini sasa?
Niamini.
Na wewe hautakufa kwa jina la Yesu.
I tell you, your mother never died.
Namshukuru Mungu kwa kweli kupitia madhabahu hii na mtumishi.
Mbona watu wa Bukoba wanaponea sana hapa?
I thank God for this.
Hiyo watu wa Bukoba nyie. Sema amen.
Amen.
Wafunguliwe kwa jina la Yesu.
Come with
Sema amina. Hawataki. Nasema sema amina. Muujiza wake haraka na upokee kwako haraka.
Receive it now.
Hapa nasema pokea muujiza wako haraka. Nasema pokea muujiza wako haraka. Sema haraka.
Say hurry.
Kwambiaje sasa?
Baada ya kuambiwa na kansa, akawa ameambiwa afanyiwe Eh.
Aliambiwa na kansa. Nakumbuka mlisema alipima vipimo mbili, mmoja akasema anayo, mwingine akasema hana.
Sekou Toure aliambiwa ana fangasi za koo. Bugando akaambiwa ana kansa ya koo, anaweza kutofanyiwa operesheni ya kutobolewa shingo au tumbo ili aweze kumpitishia chakula.
From Sekou Toure Hospital, they told her who she has fungus in her throat.
Sasa. Nikuulize swali sasa.
But in Bugando Hospital, they told her there are cancer in her throat.
Nikuulize swali sasa. Sema amina.
Amen.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Can I ask you something?
Wangapi wanakufa kwa kukosa huduma za maombi?
How many of them died because they lack of prayers?
Walikuwa wanapitia hali kama ya huyu mama. Maana huyu mama alikuwa anasubiri masaa tu, sio siku. Huyu mama alikuwa anasubiri masaa. Wewe si unamfahamu? Eh? Alikuwa anasubiri masaa huyu. Mungu amekuponya.
God heal you.